Kwa hiyo tukamtumia njia hii au ikabidi kutoboa tena kukata yale mamidole yale mengine, tukakata miguu, kukata miguu mingine yote, kukata miguu, kupata miguu ya Pius, maana pale alikuwa amelala. Nikamwambia sasa, nilipoona miguu ile imetoka, ikabidi nianze kumvuta miguu taratibu, miguu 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 mpaka katoka. Na alipotoka sasa ndo nikamwambia aje, mkandake yenyewe. Nikamwambia nenda. Sasa pale sasa ndo nikawa nisijua kule chini na ile moshi wa grenda ule, nikawa najisikia vibaya, nisijua. Shachezea ile grenda ile moshi wake yenyewe kwanza yani siuelewa muda mrefu, naona akili nayo ikawa ni nipi sana. Sasa naona nimetoka pale kidogo na nimekuja hapa na nikaona kidogo kama alhamdulillah, kwa sababu unajua na sehemu ile pale ilikuwa nzito, hewa ilikuwa nzito pale chini, yani kawa ni unajua unapokata pale alafu na mtu yuko chini yeye mwenyewe na anapiga kelele chini muda mrefu bana, msaada msaada, msaada. Unapokata na mtu anapopiga msaada bila kumpa maneno fulani ya kumfanya yani akawa hata anasikia afadhali kujiona yuko na mtu kidogo, naye anakuwa anapata kitu. Kwa hiyo unamliwaza huku unakata, unamliwaza huku unakata, lakini Mungu asaidia, alhamdulillah kweli na wametoka wote, tuseme na watano, maana Pius ni watano huyo hapa.
Na wengine ambao
Ambao nimepanda nao mimi ni watano, huyo niliotoka naye sasa hivi ni watano. Wote wazima alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abariki nao wote wametoka salama. Chini kwa upande huu hapa wanasema kuna mmoja ambaye yupo na yani wanasema ambao tupo kwa ndani. Kuna upande huu wa ndani kwa ndani na kuna dada mmoja naye nasikia yuko upande wa pili huko mzima, maana ni wakati nikiwa chini kule nilipokuwa na watoa wale kule, huku tulikuwa tunazungumza. Kwa sababu nikimuita wa huko huko poa unanisikia, anakuambia yeye nakusikia. Hebu gonga sehemu ambayo ulipo mimi au sehemu ninayogonga mimi unasikia, anakuambia yeye nasikia. Lakini tatizo hewa ndo anakuwa hapati. Yaani hewa kwake inakuwa nzito. Kwa hiyo kuanzia muda huo mpaka mazingira haya hapa sijajua, kwa sababu pale one time na kwanza mimi mwenyewe wananiogopesha kwa sababu mtu unapokuwa chini, hawa nao wanakuambia tunataka tuguse huku. Mtu unapokuwa kule chini unakuwa unapata hofu. Unaona tofauti na pale mara ya kwanza naingia kujiamini kutokana na sababu mtu anagusa huku, kwa hata kama mtu anapanda kule juu nakuwa na sofi. Mbaya mimi haya kwa sababu yani kikubwa wapate watu wa kutoka hapa support kwenda kuacha, yani waache tu wazi au wasifanye chochote. Tutumie njia kama niliyotumia mimi. Umeona njia ya kusema ni mnaenda mnatendua sehemu, mnachimba sehemu ili kupata kuwapata, lakini kusema watumie njia kusema wanatumia magreda, hamna kitu chochote tunafanya zaidi ya kuongeza matatizo. Sijui ushaniona. Yaani unapotumia hii inakuwa na mtikisiko. Unajua kila mtu ana akili yake. Kila mtu ana fikira zake, ushaona? Mtu unaweza ukaona mshauri jambo akaona, ndio maana mimi pale mwanzo sikuna utasikiza ushauri wa huyu, utasikiza ushauri wa huyu, hutafanya jambo lolote. Nikaona mimi niingie tu kuingia direct. Zija aliona naenda kufanya nini na wenyewe ndo alikuja, ndio maana akaona atutumie njia hii anaitaka huyu. Na kweli Mungu kasaidia, wameona mazingira yake. Tulichokifanya nini? Hakuna aliyetoka kaumia, hali hamna aliyetoka sijui kachubuka zaidi, labda penginepo labda vitu vilivyoangukia vile pale. Lakini Mungu kasaidia wote. Ya Rabbi, na nimewatoa na wazima. Wa mwisho Pius huyu hapa na nimetoka naye mzima.
Huyo ambaye sasa
Huyu ambaye sasa hivi na mzima, na sehemu ambayo nilitoka kumtoa ni sehemu hatarishi. Yeye mwenyewe ni sehemu ambayo tukienda kuchungulia sehemu niliyomtoa ni sehemu ambayo huwezi amini kuwa ni mtu katoka pale. Lakini sasa niambie mazingira ambao walioko chini au walioko chini wenyewe, kwa sababu sio kusema labda ni underground chini, hapana. Hii ghorofa liko halina underground, ina maana kama hivi. Ina maana maduka ya hivi yafunikwe, yani mzigo unaotoka juu uje ufunike. Sasa ukute kinachomsaidia mtu labda meza yake ambayo alikuwa amewekea vitu ndio imekuja ikawekea mzigo na kajifinya chini. Sasa pale utapokuja kunyanyua na dude ambalo kama ni kitu la kutikisa, pale unakuwa unafanya chochote zidi, au sana sana tutumie njia za jeki. Yaani njia rahisi ambazo mimi nilikuwa nazifikiria za haraka haraka. Unatumia jeki, sehemu kama ni nondo unaona tunaangalia hapo pana kitu gani kilicho nani nondo, tunatumia jeki itanue, lakini sio hivi vitu. Hivi mimi sijaona yani nimetoka mimi mwenyewe nimetoka chini kule. Nimekuja nimekuta hapa hivi nikaona na hapa hamna kitu chochote wanachokifanya. Yaani hamna lolote wanalifanya hapa zile nani watakuwa ni matatizo tu. Lakini kama ni kutumia njia nyepesi ya kufanya vitu ambavyo tunavifanya, ni kitu hizi sana. Eh? Ndio. Eh? Yani mimi hapa mara nyingi tunashusha mizigo hapa. Kwa hiyo baada ya dude liliposhuka hili, sisi tulikuwa tunapeleka mzigo transporter kule. Na kuja mimi kuna wanangu baadhi ambao walikuwa huko ndani humo. Umeona? Kwa hiyo na mimi mjue na mtu ushazoeana na wanafu na unapoona maafa kama haya uwezi ukajiweka na katika nafsi ambayo na ya kusema yani mimi ngoja nifanye au nitaumia au nitafanya hivi. Hapana. Wewe angalia kwanza wale walioko nao na wale ulioko nao. Unajua kushajali nafsi ya wenzee bana, kwa sababu tumeishi nao vizuri sisi wenzetu, ushaona. Kwa hiyo ile kusema kutengana mpaka tusubiri hao waje waanze kujipanga mambo yao waende wakatoa kule inakuwa na ngumu. Umeona? Kwa zidi si wenyewe.
Ndio kujipambania, tujisaidie kama hivyo. Yakishamalizika kama hivyo unakuta na mambo na wenyewe kama na Mungu kutusaidia kama hivyo fresh. Lakini kikubwa mimi naangalia kwanza wanangu, je, wako katika mazingira mazuri? Wanangu je, wako salama? Kwa sababu ni marafiki zangu mimi, ndo maisha yetu ambayo alhamdulillah mimi wengi na nimepata na wanangu wako fresh, na kuna wao wengine ambao wenye maduka hao wanne ambao nimewasaidia wako chini kule. Mimi siwajui majina na namjua tu huyo dada sio anaitwa Nandi, Mando aliniambia mimi naitwa na akatoka, ananiambia tu kaka asante na kushukuru Mungu mimi naitwa Nandi. Nikumbuka nikamwambia dadangu mimi sina hayo. Kubwa mshukuru Mwenyezi Mungu tu ndo alikufanya ufanyeje. Lakini mimi huko mimi nilikuwa nafanya tu msaada kama msaada. Kwa hiyo katoka yule, wakatoka na wenzie wanne na Pius huyu watano ambaye nimemtoa sasa hivi. Ukonipata mpaka akaniambia bwana mimi naitwa Pius. Ukikaa nitafute ndugu yangu. Nikamwambia kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu tu basi. Kwa kushukuru sio mimi. Mwambie Mungu asante tu basi. Natosha. Umeona? Kwa na kikubwa ndio hicho, kama ni kwa Tanzania mimi na wasituwe na huruma. Tuwe na mioyo ya imani. Tuangalie kwanza tatizo kama hili linapotokea, je, tunasaidiana vipi?
Blaza, tumeona uko unakuja, kuna mtu ulikuwa umekuja naye hapa ameongozana ambaye
Kutoa wale wa kwanza sehemu ambayo nilikuwa ninachimba, alikuwa yuko pembeni yangu, alikuwa anaita msaada, msaada. Kwa hiyo nikamwambia bwana subiri, kama nikimaliza huku wakishatoka hawa nitarudi. Ndio mjomba yule na askari yule nilitoka naye chini, ikabidi nimwambie tumfuate mjomba ambaye yuko anaitwa Pius mwenye mkanda huu. Ndio tukibidi kwenda kumchimbua chini sasa kule. Nimaliza kule nilipomtoa ndo akaniambia bwana mimi ndo Pius, mimi ndo nilikuwa nakuita. Nikamwambia fresh, nimekuona, nishikie mkanda wangu. Nikamwambia poa, basi tutoke wote, mimi naenda nje kwenda kupata upepo kwanza. Ndio tukatoka pamoja.
Vipi njia, unafikiri wewe umeingia mule ndani umeona hali halisi iliyokuwepo, unafikiri ni njia gani sahihi ambayo umeona inaweza ikatumika ikawa nzuri?
Faya hawa wana vijana ambao ni nguvu kazi kama mimi, au sio? Wana uwezo wa kuingia sehemu kama zile pale na kuchukua tindo, kuchukua grill, kuna blender kama hizo ambazo nilikuwa natumia mimi ya kwao ile, mimi sio ya kwangu mimi, wamenipa wenyewe. Kwa hiyo wanakuwa ni mfano nilikuwa naonyesha, ni mfano kama mimi kitu wanaweza kufanya, ingia sehemu ambayo nilioingia mimi, alafu blender unapata njia, kwa sababu sehemu waliopo wale watu ni sehemu zilizofinywa. Yaani unakuta nguzo, yaani tuseme tu nguzo kama hii ni nguzo ya simenti. Sasa gorofa linaposhuka sasa limeshuka juu ya nguzo. Hebu niambie, linapopita greda kama hilo likigusa pale, hakuna kitu, yaani maana ni maafa ndo unazidisha hivi. Lakini unapokuwa na kitu kama, maana mara ya kwanza niliwaambia nileteni jeki. Ile jeki nilikuwa niliita kwa sababu sehemu ambayo kuna watu wa kina Pius ilikuwa ni sehemu ambayo imefinywa. Kwa hiyo haina haja kusema tulete kitu unyanyue kwa kutingisha, hapana. Uchukue jeki upige ili upate kunyanyua ile sehemu inyanyuke kidogo, ipatikane njia ya mtu kufanyaje kupita. Ndo akili ambazo za kuweza kutumia kwa haraka haraka. Lakini tu useme tu kwa sababu una akili nyingi ukapate kuchukua greda uende upeleke pale na kuwa na luzu, umeluza, hamna kitu tena yote unaweza kufanya. Ni sawa na maji unakuwa umechukua mtoto na mwaga mferejini. Umeona? Lakini kwa akili ya kutumia haraka haraka hapo, vije vifaa tu vichache tu, kama mtu anakuja na sehemu na nini tuna, kwa sababu ni watu wachache mbaki tu hapo ndani. Sio wengi sana ya Rabbi. Hao waliotoka na wengi kweli Mwenyezi Mungu, na waliotoka na amesaidia na wazima wengine. Hapo tumefanikiwa kwa watu wani wazima wa afya, ama mwisho wote wazima watano. Wote wazima wa afya, Mwenyezi Mungu abariki. Kwa hiyo ni njia ambayo tumetumia ni nyepesi tu, hatujatumia greda, hatujatumia kitu chochote. Sisi tumetumia tindo, nimetumia na grenda ile ya kukatia tu basi, ndio kilichowatoa hao. Hata njia ya kuwatoa hao wengine ni tindo na greda tu basi, hizo greda ndo zinafaa, lakini haya masuala ya nini ni baada ya watu washatoka. Mimi jina langu naitwa Omar. Omar Juma Omar.
Bwana Omar, shukrani.